Wananchi wanaotumia usafiri wa daladala mkoani Njombe wamekosa huduma hiyo baada ya daladala kugoma kwa madai wasimamizi wa utaratibu wameshindwa kusimamia mvutano uliopo baina ya wasafirishaji wa daladala na bajaji. Aidha, waendeshaji wa daladala wamesema hawatakubali kurudi kuendelea na huduma mpaka mamlaka husika zitakapotafuta suluhisho la mvutano uliopo. Emmanuel Kalemba anaeleza zaidi.
Ni sehemu ya daladala zikiwa zimeegeshwa, ikiwa ni hatua inayochukuliwa na madereva kushinikiza kuondoa mvutano baina yao na wasafirishaji kwa njia ya bajaji, huku upande wa pili wasafiri wanaotumia daladala wakikumbana na bughudha ya kukosa usafiri wanaotegemea katika shughuli zao za kila siku.
Mnaweza mkaangalia jinsi wamama hapa wanavyopata tabu, na serikali yetu yuko hapa hapa, hata haiwezi ikaleta majibu ambayo yanaeleweka. Watu wanagoma tu.
Hapa tuna mikopo, tumedaiwa, tuna mikopo, tumekopa mikopo. Niuze ili kusudi nirejeshe mkopo, nitarejeshaje hizo biashara zangu?
Madereva wa daladala wanasema wameamua kufanya mgomo kwa madai kuwa kero iliyopo inayokosesha fursa ya kufanya biashara.
Na asilimia kubwa sisi abiria tunaotegemea ni kutoka Nundu, lakini ukifika kituo cha Mji Mwema wewe bebi abiria yoyote yule mpaka hapa. Vile vile tumefuatilia hili swala sasa ni miaka mingi sana.
Tuliambiwa barabara hii tumeachiwa sisi wa daladala ndo tuitumie. Wenzetu wao wa bajaji wakae kwenye vituo wakodishe kama taxi kama bodaboda.
Madereva wa bajaji wanaolalamikiwa na wenzao wa daladala nao wanaelezea changamoto iliyopo.
Kweli bajaji zinaonekana hazikai kwenye vituo kulingana na wingi wa abiria, kwa sababu kila bajaji ikifika kwenye kituo inabebwa na abiria inaondoka, na kama unavyojua changamoto zilizopo hapo, bajaji zilizopo ni bajaji 55 tu mji mzima wa Njombe. Kwa hiyo kuzikuta bajaji kwenye kituo ni ngumu.
Mkurugenzi wa chama cha kutetea abiria katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, Frederick Siwale, anasema wameanza kuchukua hatua kujua namna ya kutatua changamoto.
Anayeteseka hapa sasa hivi ni abiria, sio wao, huo mgogoro wao. Kwa hiyo naenda kuzungumza nao ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kufanya. Taratibu zifuatwe, sheria zifuatwe. Kama zilivyo bodaboda na bajaji pia zikae kwenye vituo.
Mamlaka ya usafirishaji wa nchi kavu na majini mkoani Njombe imesema kwa sasa haina majibu ya kina kuhusu mgogoro huo, kwani inashughulikiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa.
Kwa hilo swala sina cha kusema tena, liko chini ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo labda tukienda ofisi ya mkuu wa mkoa anaweza akalitolea, kwa sababu bado anasema lipo ndani.
Miezi miwili iliyopita, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka alikutana na makundi ya wasafirishaji mkoani hapa na wakafikia mwafaka wa kibiashara kabla ya mvutano huu kutokea tena. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.